بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa iliyopita risala Ithafu al-Anam بشرح أحاديث أحكام وآداب الصيام tulimalizia masail yanayofungamana na hadithi ya kwanza inayozungumzia hukumu inayofungamana na kabla ya Ramadhani, makatazo aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga kabla ya Ramadhani kwa siku moja au mbili. Na leo biidhnillah taala tutaanza hadithi ya pili katika msururu wa hadith zilizotajwa zinazofungamana na ahkamu siyam, bima yathbutu Ramadhan, vipi huthubutu na kuingia Ramadhani. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصوموا حتى تروا الهلال، ولا تفطروا حتى تروا الهلال أو حتى تروه، فإن غم عليكم فاقدروا له. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لهما: فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. Mtume sallallahu alaihi wasallam afundisha umma wake katika hii hadithi ni wakati gani wataanza kufunga mwezi wa Ramadhani na ni wakati gani itakuwa umetimia mwezi wa Ramadhani. Qala la tasumu hatta taraw alhilal, msifunge mpaka mtakapouona mwezi mwandamo. Wala tuftiru hatta tarawhu, na mnapotimiza mwezi wa Ramadhani basi msifungue mpaka mtakapoona tena mwezi. Fa in ghumma alaykum ay ghutiya alhilal wa sutira ankum bighaimin au qatar, ikiwa ule mwezi utafunikwa ikawa hamwezi kuuona imma kwa mawingu au mvua, faqduru au faqdiru lahu ay qaddiru adada ash-shahri wa akmilu sha'bana 30 yawman, kule kuudhiki ule mwezi kaukadiria badala ya siku 29 mpeleke mpaka 30. Kwa hivyo hiyo mtatimiza mwezi wa Shaaban 30. Sasa baada ya hapo moja kwa moja itakuwa imeingia tarehe 1 ya Ramadhani. Ma yukhadhu min alhadith. Na katika riwaya nyingine, fa in ghumma alaykum fa akmilu al'iddata 30, ikiwa mtazuiliwa na kuona mwezi kwa kiwingu ambacho kitazuia nyinyi kuona ule mwezi, basi kamilisheni siku za Shaaban 30. Ma yukhadhu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Kwanza, wujubu siyami shahri Ramadhan idha uthbita ru'yatu hilalihi, wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani pindi kukithibitishwa kuonekana kwa mwezi.
ووجوب الفطر إذا أثبت رؤية هلال شوال, na uwajibu wa kufuturu ikiwa kutathibitishwa mwezi mwandamo wa Shawwal. Kwa hivyo ni wajibu mwezi unapoonekana watu kuanza kufunga mwezi wa Ramadhani, na hii bila shaka itakuwa ni siku ya 29 kuamkia 30 ya Shaaban ndio watu waanza kutizama mwezi. Ikiwa utaonekana usiku wa 30, bimaana haikukamilika Shaaban 30, basi moja kwa moja watu wataanza kufunga. Ama ikiwa Shaaban imekamilika 30, hapa hakuna haja hata ya kutizama mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kamilisheni siku 30 kisha mwanze moja kwa moja kufunga. Kadhalika siku ya kufungua tarehe 1 ya Shawwal yatizamwa namna hii. ثانيا الرؤية هي المستند الشرعي، الرؤية هي المستند الشرعي في أحكام الصيام والإفطار. Kinachotegemewa kisheria ni kuona kwa macho. Kwa kuona kwa macho ndio kuthibitishwa kuonekana kwa mwezi. Wa annahu la ibrata bilhisab, na hapa haizingatiwi hisabu. Bimaana wako wataalamu wa hisabat waweza kusema kulingana na hisabu yatakikana mwezi uonekane siku fulani. Haya maneno haya watakaa nao wenyewe, sisi hatuyahitaji. Kwa nini? Kwa sababu sheria haikutuelekeza huko. Sheria imetuelekeza katika kutizama kwa macho, wala sio kutegemea vile wanavyovitengeza katika ala ambazo hutizama nazo kuandama au kuondoka kwa mwezi. Kwa hivyo kinachotegemewa hapa ni kutizama kwa macho, na ndio naona baadhi ya watu tunaona washindana mara nyingi, tena mashindano yao hawa hayako siku zote. Ikifika Ramadhani yaanza na Ramadhani yaisha, hapa ndipo panapoanza furqa, watu wakaanza kutofautiana. Yatosha ile furqa ambayo iko. Yasikitisha kuwa lau kama leo utawazungumza watu wa bid'a na uzushi wanaozua ambao ni hatari katika dini, utakuta baadhi ya awamu kwambia nyinyi mwaleta furqa katika umma, sio? Na hawa hawa ikifika wakati wa mwezi wa Ramadhan watagawanyika. Kuna wengine kesho Ramadhani, wengine la si kesho Ramadhani, na pengine mwezi utaonekana, watu wataanza kushindana baina yao. Na kuna baadhi ya idhaa za redio ambazo zajulikana penda sana mada hizi, kisha wakaanza kutukanana watu katika maredio, maal asaf. Almuhim, kinachotegemewa katika sheria ni kuona mwezi kwa macho, na wala haizingatiwi hesabu. Wala yasihu li'timad alayhi bihalin min al-ahwal, wala haijuzu kivyo vyote vile kutegemea hesabu katika kuuona au kuondoka mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hapa tarudi pale katika kauli ya baadhi ya watu, utawasikia haiwezekani leo mwezi kuonekana, na wengine nasema haiwezekani leo mwezi haukuonekana, lazima umeonekana kulingana na hisabu. Hisabu zako kaa nazo mwenyewe, tukiuona tutafunga, hatukuuona watu watakamilisha Shaaban 30. Hisabu haziangaliwi katika sheria. Tufahamiana vizuri. Tayeb. Na lau kama hisabu zategemewa angebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thalithan, istihbabu ishaa'ati khabari dukhuli shahri Ramadhan wa khurujihi biawsa'i wasilatin wa asra'iha. Yapendekezwa kueneza habari za kuingia mwezi wa Ramadhani na kutoka kwa kadri ya vile mtu ataweza kutumia njia yoyote, kama ni maredio, matelevision, watatumia kutumiana ujumbe. Almuhimu, hizi habari zatakikana zienezwe baina ya Waislamu.
Kuwa mwezi umeonekana, na itumie njia ambayo itafika kwa upesi zaidi kwa watu. Rabi'an, annahu la budda min tahaqquqi ar-ru'ya, ni wajib kuhakikisha kuwa ule mwezi umeonekana. Sio kusema ukuta baadhi ya watu na hii tizama, watu hawafikirii shahada ya mwanamke kuwa akija na shahada ni wewe wangapi? Wewe wawili katika shahada wakipimwa na mume. Nakumbuka moja katika hizi Ramadhani, katika hii redio watu walikuwa wazungumza kuwa mwezi umeonekana, kisha anayepigiwa simu mama, huyo mama ndiye anasema nimeuona mwezi. Watu wakajenga mada kwa shahada ya mwanamke mmoja, yani wakajisahau kabisa kuwa kisheria hukumu yake ni nini ikiwa ni mwanamke mmoja ndio atoa shahada. Hili likasahulika, watu wakawa wajenga mada na kutukanana na watu kusema kuwa lazima umeonekana umeonekana. Naweza kuwa umeonekana kweli na waume wa kisawasawa ambao ni watu wa kuegemewa, na ukapata wengine wakakanusha zile habari bila misingi yoyote. Na hii sana hutokea katika sehemu hizi zetu maalasaf. Mwezi waweza kuwa umeonekana, ikifika wakati wa kutoa shahada watu wakakataa tu ule mwezi kuwa ukuonekana. Kwa watu wachunge katika hili, haswa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa vyeo, ambao wasikilizwa na Waislamu na kufuatwa, wana masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama idha shakakna fi dhalika, ikiwa tunashaka katika hizo habari, fa innahu la yajibu as-sawm bal man sama faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Ama ikiwa tunashaka ya habari za mwezi, ni haramu kwetu sisi kufunga, kwa sababu itakuwa inaitwa yawm ashak, na yawm ashak ni tarehe 30 ya Shaaban, kuwa haijulikani hii ni tarehe 30 ya Shaaban au ni tarehe 1 ya Ramadhani. Hiyo ndio yawm shak. Siku hii ni haramu kwa Muislamu kuifunga, na atakapoifunga kwa ihtiyati ya kuwa ni Ramadhani, miwacha mfunge ikiwa ni Ramadhani haya, ikiwa si Ramadhani haya. Huyu anayefunga yawm shak faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi, amemasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khamisa, annahu la yajuzu al-fitr ma'a ash-shak fi ru'yati al-hilal, kama vile haijuzu kuanza kufunga Ramadhani ikiwa mtu anashaka kuonekana kwa mwezi, kadhalika haijuzu Eid tarehe 1 ya Shawwal kwa watu wale na wanashaka kuwa mwezi umeonekana au la, liqauli sallallahu alayhi wasallam, wala tuftiru hatta tarawhu, na msifuturu, msifungue, msimalize mwezi wa Ramadhani mpaka muone mwezi. Kwa hivyo kama vile huku mwanzo hukumu yake ni hii, kadhalika mwisho hukumu yake itakuwa namna hiyo hiyo. Sadisa, anna ad-dina yusra. Pia tupata faida katika hii hadithi kuwa hii dini ni nyepesi. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa wepesi katika dini yetu. Na mara nyingi husema kuwa ukifanya ibada yoyote ndani yake ukapata kuna uzito ambao huwezi wewe kustahimili, ima hiyo si ibada au hujafahamu misingi ya kisheria, ikiwa kutakuja uzito. Walmashaqqatu tajlibu at-taysir, hii ni qaida usuliya, kuwa mashaka siku zote yakipatikana moja kwa moja yavutia usahali na wepesi. Na ndio ukaona kwa mfano, ikiwa mtu hawezi kuswali kwa kusimama, sheria imemruhusu kuswali kwa kukaa.
Ikiwa hawezi kwa kukaa, atajilaza kwa ubavu, wa hakadha. Kwa hivyo wakati wowote unapokuja uzito kisheria, moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala aleta njia ya wepesi. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj. Dini haina uzito wowote, lakini tufahamu kitu kimoja, ule wepesi wapimwa na misingi ya kisheria. Huwezi kutunga wepesi wako wewe. Mtu akakwambia mimi siku zote huwa niko kazini, siwezi kuswali jamaa, kazi zangu huwa nyingi na mimi ndio bosi, sasa siwezi kuswali jamaa, uswali ofisini, yafaa? Ad-dinu yusr. Haifai. Wacha shughuli zako, nenda kaswali, swali jamaa, rudi endelea na shughuli zako. Kwa hivyo katika hali kama hii hatutasema kuwa kuna wepesi katika dini, kwa hivyo si lazima kuswali jamaa. La, ni wajibu hapa kuswali jamaa. Kwa hivyo ule wepesi wenyewe ni lazima uwe utalingana na misingi ya kisheria. Tufahamiana vizuri. Tayeb. Akakwambia mtu kwa mfano, mimi katika kazi yangu haiwezi kupanuka mpaka nichukue loni ya riba kwa mfano. Utamwambia ad-dinu yusr? La. Ikiwa hivyo ndivyo alivyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala kiwango chako, mshukuru na Allah atakufungulia, lakini usiende kufuata masala ya riba, kwa sababu dhambi yake ni kubwa mno na mwisho wake ni hasara. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Pengine aweza kusema lakini kuna wengine wasema serikali itanifuatiliza kama itaona sidaiwi itanisumbua. La, haijakuwa ni sababu ya wewe kuchukua nini deni la riba kivyo vyote vile. Hakuna udhuru wowote wa kuchukua deni la riba, hakuna hata siku moja, hakuna kabisa. Labda mtu aseme kuwa sasa hizi pesa za riba mimi nimezipata nizifanye nini? Sasa hapo utaambiwa hukumu wanaoviona sema nini. Lakini kwa wewe enda kukopa kisha waja kwa shekhe umuuliza vipi bwana, akwambia haifai, umwambia lakini serikali itanifanyia hivi na hivi, basi ad-dinu yusr. La wallah, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi. Ikiwa hautawacha kuamiliana na riba, Allah subhanahu wa ta'ala asema fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi, tangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Leo sisi twalia kuwa maisha yamekuwa magumu, vitu vimepanda bei. Haya yalitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakaja kwa Mtume qalu ya Rasulullah sa'ir lana, tuwekee kiwango maalum cha bei, watu wasipandishe, watu wapandisha sana bei. Sikiliza maneno mazuri haya, sio walalamika lalamika tu. Qala almusahiru huwa Allah, anayeweka hivyo viwango vya bei ni Allah, hata si ya watu. Ni Allah ndiyo aliyojalia hivyo kwa sababu ya madhambi wanaoyafanya watu. Na masahaba wakarudi katika istighfar na bei zikashuka. Lakini sisi leo tunachukulia zile asbab ambazo ni za kibinadamu ndio zinazosababisha mambo haya. Sasa ikiwa sisi kila benki tunaoipita njiani ni vita watu wametangaza na Allah subhanahu wa ta'ala, tutaweza vipi kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala? Yani sisi tuko tayari kutangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, bado kuna mengine makubwa zaidi watu watayaona. Ikiwa tuko tayari na vita vile, tuendelee. Ikiwa tuko tayari turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yote yatakuwa sawa sawa. Turudi katika faida anna ad-dina yusr, hii dini ni nyepesi, ni sahali. فقد قطع الشارع باب القلق بأنه إذا خفي الهلال فأكملوا العدة 30. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekata mlango wa wasiwasi. Sasa kesho ni Ramadhani ama si Ramadhani?
Weka kando wasiwasi, kamilisha siku ngapi? 30. Shakamilisha 30, endelea kufunga. Sabian, albinau ala al-asli, kujengea asli ya jambo lolote lile. Na hizi zote ni qawaid za kisheria ambazo wanawavyuoni wazitaja katika hadithi hii. Zote ni qawaid muhimu sana kuwa nazo Muislamu. Albinau ala al-asl liqawlihi faqduru lahu, lianna al-asla baqa'u shahr. Asli ni kubakia ule mwezi. Mtume sana anasema muudhiki ule mwezi, muukadirie mpaka ufikie ngapi? 30. Kwa sababu asli ni kubakia ule mwezi. Fal aslu baqa'u ma kana ala ma kana hatta yatabayyana zawalu. Asli ni kubakia kile kilichoko namna kilivyo mpaka ibainike kuondoka katika asli yake. Na hii qaida si hapa peke yake, itakusaidia katika ibada zako nyingi sana. Mara nyingine mtu aweza kutawadha udhu wake wa kisawasawa wa kisheria, pengine ametawadha jisali moja au masaa mawili kabla ya swala, mapema ametawadha, yuko tayari, akaendelea na shughuli zake, ikaingia wakati wa sala, kukaadhiniwa, akaja msikitini ataka kuswali, lakini hana uhakika kuwa je, udhu wangu nao bado tahara yangu ipo ama nilitangua udhu. Yuko na nini sasa? Hii inaitwa shaka. Akikujia akakwambia mimi nimetawadha kama masaa mawili kabla ya hapa ndipo, lakini sina uhakika kuwa udhu wangu upo au nimetangua udhu. Hukumu hapa itakuwa vipi? Naam, andak udhu bado umebakia. Kwa nini? Kwa sababu asl ni yaqini kuwa nilitawadha, na yaqini kuwa mimi nilitawadha, lakini hili la kutangua na nini, na shaka nalo. Kwa hivyo haiwezekani kile ambacho ndiyo asl ambao ni tahara kikaondolewa na shaka. Tuelewana hapa vizuri? Tayeb. Na hii ni katika ibada zote. Je, kwa mfano umeswali, umemaliza kuswali rakaa zako 4, ushamaliza, kisha baadaye ikakujia shaka, ushamaliza ibada yako, je, ile swala niliswali rakaa 4 au 3? Na wewe ulikuwa na yaqini kabla ya hapo kwa mswali 4, pengine umswali nyuma ya imamu, na imamu amekamilisha swala nzima rakaa 4 ya dhuhuri kwa mfano. Sema ile tuna yaqini nayo, huwezi kuondoa ile yaqini kwa shaka ukaanza kufanya ibada zingine. Na hii itamfungia mtu mlango mkubwa sana wa wasiwasi. Hii kaida mtu akishika yamfungia mlango wa nini? Wa wasiwasi. Kwa akishaijua hii kaida hata kuwa na wasiwasi na jambo lolote ambalo asili yake alikuwa na nini? Na yaqini nalo. Kwa hivyo asli ni kubakia kila kitu kama kilivyo mpaka tuwe na yaqini tena kuwa imeondoka katika asili yake, hapo ndio tutaiondoa katika asili yake. Tuko pamoja hapo? Tayeb. Na hii ni kaida ambayo tuipata katika hii hadithi. Hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Nikipitia kwa haraka, ya kwanza tulizungumzia uwajib wa kufunga Ramadhani unapoonekana mwezi mwandamo, na uwajibu wa kufuturu kutoka katika Ramadhani unapoonekana mwezi mwandamo wa Shawwal. Faida ya pili tulitaja kuwa kuona na macho ndiko kunakotegemewa kisheria. Usijisumbue na makalenda, wala usijisumbue na kuwa napiga mahesabu. Wanaovioni wa hesabu walipiga hesabu wakasema hayo mambo yao wakae nao wenyewe. Waweza wao wakasema hesabu hivi, ikatokea vingine. Anayepeleka mambo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi hufurahishwa na hizi habari. Tuliambiwa kutakuja El Nino mwaka uliopita, tukapigwa na ukame. Allah akaonyesha lakum ash-shams thumma batuhsunu al-matar wala shay.
Hakuna mvua wala kitu, kakaa na jua kali. Wakatuambia sahii mwaka huu nafikiri mvua hazitakuja, pigwa na mvua kisawasawa. Allah ndiye anayefanya kila kitu. So hesabu zenu nyipigeni tu, lakini msituambie kuwa ndio hivi. Kwa hivyo kinachotegemewa pia katika tazama mwezi si hisabu, ni kuona kwa macho. Yaweza watu wa hisabu wakasema leo hauonekani na ukaonekana ule mwezi, ama kusema leo utaonekana na ule mwezi usionekane. Na watu wakifahamu hili wataondoa dhiki nyingi ambazo huletwa haswa katika mwezi wa Ramadhani unapoandama. Pia tumezungumzia faida ya kupendekezwa kueneza habari za kuingia mwezi wa Ramadhani. Kadhalika ni wajibu kuhakikisha kuwa mwezi umeonekana, ama kukiwa na shaka hiyo haitategemewa. Kadhalika haijuzu kama vile kuingia kuandama mwezi wa Ramadhani kwa shaka, kadhalika kutoka mwezi wa Ramadhani haijuzu kutoka watu wakiwa na nini, na shaka. Tukazungumzia faida ya sita ambayo tulifungua sana, kuwa dini ni sahali. Allah ametufanyia usahali katika dini yetu, na hii ina dalili nyingi katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala yakul wama ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Na Mtume sallam akasema ad-dinu yusr, hii dini ni sahali nyepesi. Kukiwa na mvua changanyeni baina ya dhuhuri na asr, pamoja na kuwa nyinyi si wasafiri. Tena swala kamili, maswali maliza. Kama juzi hata wale waliokuwa wakipinga kuunganisha waliunganisha, utake usitake, mvua ambayo hata watu nyumbani hawezi kutoka. Lakini na pia wako wakaidi ambao walikataa. Wako kuna mtu amepita msikiti mmoja sema naona watu Aishai waswali wachache sana, kwa nini wapeleke watu katika dhiki kama hizo? Na Allah amewapa ruhusa, na dini ni sahali, dini nyepesi. Tayib, tukamalizia na hii qaida ya kwa asli ni kubakia kila kitu kama kilivyo mpaka ije yaqini, ndiyo tukiondoe katika nini, katika ile asli yake. Mmefahamu eh? Inshallah taala kikao cha kesho tutazungumzia masail yanayofungamana na hadithi hii biidhnillahi taala. Wallahu taala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair.